Yaani Mayele kututetemesha sisi ni kama kifo na binadamu, ni lazima yani.
Kwamba imeandikwa hiyo.
Imeandikwa hiyo. Hata ufanye vipi.
Na safari imefungwa kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam.
Kuja kuzisaka alama tatu ndani ya Singida.
Yaani sio kuja kuzisaka, ni kuja kuzichukua. Yaani zipo enza tusubiri sisi.
Ina maana zinawasubiri nyinyi tu.
Ni wajibu wetu kuzichukua yani.
Bwana, wananchi wamefika hapa na wanakwambia wamekuja kuchukua. Yaani alama tatu zipo tayari kwa ajili yao. Leo hii mnaenda kucheza mchezo wa ugenini. Michezo ya ugenini inatazamiwa kuwa na ugumu mkubwa sana. Lakini kwa upande wenu hii inawapa shida wananchi?
Haitupi shida. Haitupi shida kwa sababu tuna experience kubwa sana. Ukiangalia namna kikosi chetu jinsi kilivyo kipana, ukizungumzia hapa kwa kikosi kipana, da Young Africans ndo ana kikosi kipana, kwa sababu umeangalia wenzetu mchezaji mmoja tu alikosekana, umeangalia mechi zao tatu zote wamerukaruka vibaya mno, wamepata shida sana. Lakini unaangalia da Young Africans wamefanya rotation kubwa sana. Yaani kuna siku hata utamwona yule Diarra anacheza namba 9 lakini bado Yanga itachukua matokeo. Kwa sisi haitupi shida kabisa. Namna.
Mwananchi anakwambia siku utamuona Diarra anacheza namba 9 na wakapata matokeo. Kati ya Aziz Ki na Chama wote walikosekana hapa katikati. Nani unaona amepata pengo zaidi?
Makolo tu wamepata mapengo zaidi. Tena mapengo yamekuwa kama matatu. Ushindi wao tia maji tia maji, mara papatu papatu, mara sare, mara golikipa kakawasaidia, ndio ushindi wao huo. Kukosekana kwa Chama, Chama ndio kikosi kizima.
Ila nyinyi kumkosa Aziz Ki?
Sisi hatuna pressure kwa sababu hata mechi ya Waarabu umeona kule Aziz Ki alichokifanya. Alikuwa amekaa kwenye benchi na goli lake, alafu watu wakapiga mwingi vile vile. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kikosi kipana ambacho kwamba mchezaji yote hata akitokea sabu, hata asipopangwa, hata akiwa majeruhi, Yanga anakupa matokeo. Ndio kikosi ambacho tunachokitaka kama hichi. Injinia kafanya kazi sana, Garibi kafanya kazi sana kujenga hiki kikosi. Kuna vitu ambavyo sisi misimu minne tumevikosa, lakini walivyokuja hawa wamba, rais kijana, kuna vitu ametuletea rais kijana halali. Umeona sasa kama rais kijana anakosa usingizi, umeona kuhangaikia hii Yanga, sisi nani mashabiki, kwa nini tusije kusupport timu? Tumekuja kusupport timu kwa sababu tunajua rais wetu kijana anakosa usingizi kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo sisi lazima tuje kusupport timu, tumekuja kuchukua pointi tatu muhimu. Ndio kitu tulichokijua jia leo. Kuja kuchukua pointi.
Siwaoni na miogo lakini hali siwaoni na miogo kama kawaida yenu.
Miogo ipo kama tulichokifanya kule kule kwa Mwarabu. Miogo ipo tu. Tukishashiba kama kawaida mtu anaingia kambani. Mapema tu tunalaza.
Bwana Amini, washukuru sana wananchi tulikuwa nao hapa kutokea Singida tukisubiri mbungi majira ya saa 10 na tayari tuko uzuri kuweza kupata matangazo moja kwa moja. Shukrani sana kwa wewe unayetufuatilia. Asante.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Yanga yetu pila pasi Barcelona naijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Wambeni makapi kapi Yanga ndoto twakishua. Mama, na ndo mwaka kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzeto tambe na mabasi. Peperusha bendera ya Yanga, bendera peperusha bendera ya kijani, bendera wameinama wanainuka, ninawapiga bao. Haina noma, wanangu inakula kwao. Sisi hao Young Africans. You can't believe your eyes, I'm telling you sure my heart. I'm here at Singida. I love Yanga mpaka kwenye teeth. You know what I'm saying? Ninaipenda, iko ndani ya moyo wangu. There is no any team can compare with Young Africans. I was born in order.
Pole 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 jamani, tumpe pole jamani, tumpe pole.
No, why are you don't ondoa mic is here.